Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya afya inatarajia kuanzisha mradi wa utafiti wa utoaji wa huduma za afya ya uzazi na mtoto kwa wananchi wa mkoa wa Iringa ili kubaini changamoto na kutafuta suluhu ya kudumu ya kukabiliana na vifo vitokanavyo na uzazi. Akizungumzia hatua hiyo, mratibu wa mradi huo Dr. Steven Maluka amesema mradi huo utakaodumu kwa miaka 5 unafadhiliwa na serikali ya Canada kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ikihusisha wilaya za Kilolo na Mufindi za mkoani Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka huko Iringa.
Takriban wanawake 800 duniani wanapoteza maisha.
Akieleza malengo ya mradi huo kwa wajumbe wa kamati za afya ya jamii za vituo mbalimbali vya afya wilayani Kilolo, mratibu wa mradi huo wa kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto Afrika IMCHA, Dr. Steven Maluka amesema wananchi ndio washiriki wakuu kwenye mradi huu.
Kwa utafiti huu utalenga kuanzia mama anapojifungua, kuboresha mazingira kuanzia mama anapojifungua, anapopata ujauzito mpaka wakati wa kujifungua, na sasa anapata mtoto na makuzi ya mtoto mpaka anafikia miaka 5.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Iringa Dr. Robert Salim amesema hali ya vifo vitokanavyo na uzazi katika mkoa huo sio ya kuridhisha na ushirikiano kati ya wananchi na serikali ni muhimu kudhibiti vifo hivyo.
Kwa mwaka 2015, kati ya vizazi hai 100,000 akina mama 156 walipoteza maisha na watoto wa chini ya miaka 5 9 kwa vizazi hai 1000. Na viashiria vingine ambavyo pia sio vizuri ni viashiria vya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango, lengo la taifa ni kufikia asilimia 60, sisi tuko asilimia 14.
Akizungumza mara baada ya kuzindua mradi huo, mkuu wa wilaya ya Kilolo Selemani Mzee amewasisitiza watendaji wa afya kutimiza wajibu wao kwa wananchi, huku watendaji wenyewe wakilia na uhaba wa vitendea kazi.
Kuna swala kwamba wakina mama wanachelewa kufika katika zahanati kwa wakati, na sababu ni zipi zilizoonekana eneo fulani zinaweza zisitofautiane na eneo lingine.
Ya jiografia yetu ya Kilolo kwa jinsi ilivyo kwa upana wake na mazingira na hali ya hewa, maeneo mengine yamekuwa magumu kupeleka huduma kwa haraka, ukizingatia kwamba tuna ambulance moja tu.
Irene Mwakalinga, TBC, Kilolo.